Bilioni 3. Je, hiyo fedha inatoka wapi? Kwa hiyo pamoja na kuimarisha michezo, lakini tunawataka pia watu wa Pamba Jiji tusitumie fedha za serikali, mapato ya kupeleka maendeleo kwa umma kufanyia kazi moja tu ya michezo, haiwezekani. Tuna sekta mbalimbali za kilimo, elimu, tunataka kuziwekeza. Kwa hiyo lazima wa balance, lazima pia. Kwa hiyo lakini kuhusu mchezaji Bwalya sitaki kuingia sana huko. Mimi nachotaka kuwahakikishia tu wanahabari kwamba timu ya Pamba Jiji itafanya usajili mzuri mkubwa, kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji. Wamejiandaa, na mimi kama mlezi huwa ninaonaona taarifa zao na wameninong'oneza, wamejipanga vizuri. Ninaamini wataingia katika ligi wakiwa sasa. Kama Larry Bwalya tunamtaka tutampata, kwa sababu Pamba Jiji hata tukimtaka mchezaji yoyote, tumeandika kumuomba Ikangalombo Yanga, tumeandika kuomba, ndiyo, kwa sababu tunao uwezo wa kuwachukua na kuwapa wanachokitaka. Pamba Jiji sio mnyonge, kwa hiyo wala hatuna tatizo lolote. Tumewaambia Simba kama Okejepha mnamtoa, si tumemuomba, leteni, si tutamlipa, tutafanya naye kazi. Kwa hiyo hatuna changamoto yote ile. Sasa sisi tunataka tu wanachama watuambie tunamtaka nani, tutamleta. Sasa kuhusu Nyamagana, serikali na halmashauri ya jiji mpango wetu ni kuukarabati uwanja wa Nyamagana. Ni uwanja mzuri wa kisasa, unahitaji kuhudumiwa. Na moja kati ya mambo tumeshafanya feasibility study kuangalia kuweka majukwaa yenye kukaa watu 4000 hadi 4500 na itakuwa na thamani ya shilingi milioni 600. Kwa hiyo tunaendelea na mchakato wa kuhakikisha kwamba uwanja wa Nyamagana, kwa sababu tumepandisha timu na viwanja vyetu ni Kirumba na Nyamagana. Tumepandisha timu inaitwa Mapinduzi daraja la pili. Tumepandisha timu inaitwa Copco daraja la pili. Tunataka waende Premier daraja Championship. Tumepandisha timu ya wanawake inaitwa Bilo Girls, ligi kuu ya wanawake. Tuna timu ya Alliance Girls. Sasa uwanja wa Nyamagana ni muhimu na mpango wetu ni kuweka majukwaa thamani ya milioni 600 ili tuendelee na ligi.